Ninachukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya wema wake wa ajabu ambao umefanya tukutane mahali hapa. Leo ni mara yangu ya pili kusimama kwenye hii madhabahu. Mara ya mwisho sikumbuki ilikuwa 2018 ama 19. 18, kwa 2018. Nilikuja kusimama mahali hapa na tukazungumza neno la Mungu na Mungu akatusaidia kwa mtindo huo. Nafikiri jina langu mlikuwa mkiona kwenye mabango, lakini inawezekana kuna wengine hawajui kusoma. Naitwa Victor Logan Kapande. Kwa sasa ninatokea mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama. Haleluya. Nimekuwa mhudumu wa Injili kwa muda mrefu, na zaidi sana maisha yangu mengi yamekuwa kwenye umishonari. Nimekuwa nikifanya umishonari baadhi ya nchi za Afrika ya Kati na Afrika yetu ya Mashariki. Nimekuwa nikitembea hivyo kwa ajili ya huduma ya Mungu. Kwa hiyo kwa sasa niko Kahama, ndipo naendelea na huduma ya Mungu pale. Amen. Amen. Nawashukuru sana watu wa Arusha. Chukua nafasi hii kumshukuru sana Pastor. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo umenipa kusimama mbele zako, mbele za Bwana. Lakini pia nishukuru viongozi wa kanisa pamoja na kanisa zima kwa ajili ya kuitikia ili kusudi tuweze kujifunza neno la Mungu. Tunayo semina ya siku 8. Hizi siku 8 tegemea kubadilika sana. Amen. Tutakuwa tunajifunza na tunafanya maombi, tunajifunza, tunafanya maombi, lakini hali kadhalika tutakuwa tunaulizana maswali ya hapa na pale. Haleluya. Haleluya. Lakini katikati yetu tuko na mtumishi wa Mungu, ni mtoto wangu wa kiroho, anaitwa Amos. Amos, simama, punga mkono. Tumekuwa naye hapa Arusha nane mwishoni mpaka mwaka wa 2020 ndio niliondoka Arusha nikaelekea. Kama hujaja na daftari leo, jitahidi sana kesho uweze kuja na notebook zako kwa ajili ya kuandika. Kichwa cha somo kama tulivyoona kwenye matangazo kinasema linda moyo wako kuliko yote unayolinda. Linda moyo wako kuliko yote unayolinda. Mtu anisaidie kuniwekea saa hapo kwenye hii saa hapa, mtu anisaidie ikae pale ama hapa, itakuwa ni vizuri. Mara nyingi sana linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Na kichwa cha somo kuu linatoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Haleluya. Amen. Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zinazokotoka chemchemi za uzima. Nitarudia tena, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Mithali ni kitabu kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu, mtoto wa Daudi, anaitwa Nabii Suleiman. Lakini kuna watu wawili waliochangia kuandika Mithali, lakini asilimia kubwa aliandika Mfalme Suleiman. Kwa nini Suleiman aliandika kitabu cha Mithali? Wakati wana wa Israeli wakiishi katika nchi waliopewa, walikuwa wamepewa sheria na amri za Mungu za kuwaongoza katika maisha yao. Mungu akawapa sheria nyingi, akawapa taratibu nyingi za kuwasaidia katika maisha yao. Kuna mahali anasema usiwe na Mungu miungu mingine ila mimi. Halafu haelezi kwamba ukiwa na miungu mingine athari yake ni nini. Lakini kuna mahali anasema kwamba usizini. Lakini Mungu hakuwa anatoa maelezo kwamba utakapozini nini kitatokea. Mungu alichokuwa anataka, alikuwa anataka utii wa mtu, yani moyo wa mtu uweze kutii zile sheria na atembee katika sheria ili kusudi aweze kumpendeza Mungu. Sasa wakati wana wa Israeli wanaendelea kutembea katika maisha yao, wakawa wanaacha sheria za Mungu, wakawa wanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Matokeo waliokuwa wanayapata kutokana na kuacha sheria za Mungu yaliwapelekea mahali pabaya. Waliona maisha yanaanza kuwa mabaya, waliona mambo hayaendi vizuri. Kama ni masuala ya zinaa, walianza kuona madhara ya zinaa. Kunakuwa na uadui kati ya watu na watu, kunakuwa na mambo mengi yanakuwa hayaendi. Ndipo pale Sulemani akawa anatunga methali kutokana na maisha waliokuwa wanaishi, ili kusudi watu waweze kuishi kama Mungu anavyotaka. Sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitabu cha Methali kimejaa hekima ya Mungu ya kutusaidia sisi kuweza kuishi maisha ya kimungu. Hebu sema Methali. Hizo sauti hazitoshi, ni kama za wagonjwa. Sema Methali imejaa hekima ya Mungu ya kutusaidia sisi kuishi hapa duniani. Sasa basi, Sulemani aliangalia tatizo kubwa ambalo linafanya watu wasiweze kufuata sheria za Mungu ni nini? Katika kutembea kwake kwenye maisha ya kawaida, katika kutembea kwake kwenye maisha ya kifalme, katika kuwa na mahusiano na watu wengi, na tunaona akahusiana pia na wanawake wengi, akagundua shida iko kwenye moyo. Ndiyo akaona hapana, kumbe moyo unatakiwa ulindwe. Kumbe moyo ndiyo sababu na chanzo cha haya mambo ambayo tunayapitia. Ndipo akazungumza sana kwa habari ya moyo. Ukitembea kwenye kitabu cha Methali utakuta anazungumza mambo mengi sana. Utangulizi. Kuna mambo mengi ya thamani ambayo tumekuwa tukiyaona yana uthamani sana na tumekuwa tukiweka ulinzi mkubwa sana. Kuna wengine ni fedha. Fedha kwao ni vitu vya thamani, anatafuta ulinzi wa kila namna, anaweka. Wengine ni magari, wengine ni ndoa, wengine ni kazi zao, wengine ni biashara zao. Kwa kila mtu ana kitu cha thamani ambacho anakiona kina uthamani na anakiwekea ulinzi. Lakini mara nyingi sasa tumesahau kwamba hivi vitu tunavyovilinda vinatoka wapi? Kumbe vitu ambavyo tunavilinda vinatoka kwenye mioyo yetu. Kwa hivyo kumbe tunapaswa kulinda pale ambapo kunatoka vitu badala ya vitu vyenyewe. Hii haimaanishi kwamba tusilinde pesa zetu, tusilinde magari yetu, tusilinde chochote, lakini kumbe tunatakiwa kuweka mkazo mkubwa kwenye kulinda mahali ambapo panatoka vitu ambavyo tunavihitaji. Kanisa, amen. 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 Kama una notebook zako, hayo ndio maeneo ya kuandika. Kwa hiyo vitu kama magari, vitu kama ndoa, biashara, ibada na mambo kadhaa, yote yanatoka kwenye moyo. Kwa hiyo usipoulinda moyo, hayo utakayokuwa nayo bado hayawezi kukusaidia. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa nini kitatokea? Utakilinda. Kwa hivyo usipojua uthamani wa moyo wako, hutaweza kuulinda. Lazima ujue uthamani wa moyo. Na uthamani wa moyo unaujuaje? Ni lazima ujue kwenye moyo kuna nini. Kama ukijua kwenye moyo kuna nini, hutaweza kujua uthamani wa moyo. Sasa siku hizi zote nane tutakuwa tunajua nini kilicho katika moyo, halafu tuweze kujua namna ya kuulinda. Moyo ndio wenye thamani kuliko vitu vyote, kwani ndani yake kunatoka chemchemi za uzima. Moyo ndio kitu cha thamani sana, sababu ndani ya moyo kunatoka chemchemi za uzima. Hizo chemchemi za uzima ndizo zinazoleta uhai wa maisha kwenye ndoa, uhai wa maisha kwenye biashara, uhai wa maisha kwenye kazi, uhai wa maisha kwenye ibada, uhai wa maisha kila eneo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tusipolinda mioyo yetu, maanake ni kwamba hatuwezi kulinda vile ambavyo vinatoka ndani ya moyo. Katika somo hili utaweza kufahamu moyo na mambo yaliyo katika moyo. Kwenye somo hili utafahamu, utaujua moyo, utaufahamu moyo na mambo yaliyo ndani ya moyo, Na namna ya kulinda. Tuko sawa sawa? Andika kusudi la somo. Nini tunajifunza kwenye somo hili? Tunakusudia nini kujifunza kwenye somo hili? Kusudi la kwanza ama lengo la kwanza la somo ni kutoa ufahamu wa kuufahamu moyo wako. Yaani somo hili linalenga wewe uweze kuufahamu moyo wako, sio kuujua, ni kuufahamu. Kwa sababu kujua ni kitu kingine na kufahamu ni kitu kingine, japo maana zinakwenda sambamba, lakini ni kuufahamu moyo wako, ujue uthamani wa moyo wako, number one. Number two, ujue nguvu iliyo ndani ya moyo, ujue nguvu iliyo ndani ya moyo. Kuna nguvu ambayo Mungu ameweka kwenye moyo wako, usipoijua hutaitumia, na usipoitumia hutapata matokeo yaliyo ndani ya moyo, ama hutapata matokeo yaliyo ndani ya nguvu ya kwenye moyo. Lakini ni nini? Kitu cha tatu ni kujua udhaifu ulioko ndani ya moyo. Kila mtu anao udhaifu ndani ya moyo wake, upo. Tunaposema udhaifu, hatuzungumzii kwa habari ya dhambi, lakini tunaposema udhaifu na tunaposema nguvu, tunamaanisha ni vitu ambavyo viko ndani yetu vya kutuwezesha kufanya jambo fulani katika nguvu, lakini pia la kutupa limitation ama la kutupa zuio ama la kutufanya tusiweze kufanya kitu kingine. Kwa hiyo nguvu katika moyo zinatofautiana na udhaifu katika moyo vinatofautiana. Muulize jirani yako, hivi unaelewa? Wapendwa, hapa siwahubirii, hapa tunajifunza. Ulihubiriwa ukaja mahali hapa, mahali hapa sasa unafundishwa ili uweze kupata faida ya maisha, kwa sababu ukikosa fundisho, maisha ya wokovu yanakuwa mzigo. Ukikosa mafundisho, maisha ya wokovu hayakuzalii matunda. Ukikosa mafundisho, wokovu unachosha, unaanza kuishi kama watu wa kawaida. Tunapoona watu waliookoka ndani ya kanisa wanaishi maisha ya kawaida, hayana mguso katika jamii, maanake ni kwamba wameshindwa kupata fundisho la kusababisha wao kuwa chachu, ili mahali wanapoishi, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye jamii, kuwe na mguso, yani wewe uonekane wa tofauti. Sawa, tunatoka familia moja na tunaishi watu wengi katika familia moja, lakini mimi nimeokoka, naishi katika ufalme wa Mungu. Kwa lazima niwe na ufahamu na ufalme wa Mungu. Ule ufahamu wa ufalme wa Mungu utanipa mimi kuaminika na Mungu, na Mungu akishaniamini kwenye maisha ya ufalme wake, maanake ni kwamba atanipatia kile ambacho nahitaji nikipate hapa duniani, au kwa lugha nyingine atanipa maisha ambayo Mungu anataka mimi niweze kuyaishi hapa duniani. Hiyo ni kusudi la kwanza. Kusudi la pili ni kujua mambo gani yanaweza kuingia kwenye moyo na kuunajisi. Kujua ni mambo gani yanaweza kuingia kwenye moyo wako na kunajisi, ili kuyazuia na kuondoa yaliyopo, ili kuzuia na kuondoa yaliyopo. Kwa hiyo katika somo letu tutaweza kujua kuna mambo gani katika moyo, mambo gani yanaweza yakaingia katika moyo yakaharibu moyo, ili niweze kuyajua, haya ni jambo fulani na jambo fulani na jambo fulani. Lakini siishii hapo, naishia kujua namna ya kuzuia hayo mabaya yasiingie ndani yako. Siishii hapo, nijue pia namna ya kuyatoa yaliyo katika moyo wangu yaliyosababisha maisha yangu yamekuwa hivi. Kanisa, tunaelewana? Tunapatana? Tuende kusudi la tatu. Kusudi la tatu ni kukujengea uwezo wa kuzuia mambo mabaya na magumu yasiingie kwenye moyo wako na kuunajisi. Ni kukujengea uwezo wa kuzuia mambo mabaya na magumu yasiingie kwenye moyo wako na kuunajisi. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo yakiingia kwenye moyo wako yanaleta kukatisha tamaa. Kuna mambo yakiingia kwenye moyo wako yanaleta huzuni. Kuna mambo yakiingia kwenye moyo wako yanaleta hofu. Kuna mambo yakiingia kwenye moyo wako yanaleta hasira. Kuna mambo yakiingia kwenye moyo wako unasikia aibu, unasikia kama umevuliwa. Sasa mambo kama hayo hayahitajiki, hayatakiwi Kuingia kwenye moyo wako, kwa sababu ukiruhusu yakiingia mambo kama hayo na kunajisi moyo wako, na moyo ni kituo cha Mungu, maanake ni kwamba Mungu hawezi kukaa ndani ya kituo kilichochafuka. Ni kama wewe huwezi kukaa mahali pachafu, na hali kadhalika Mungu hawezi kukaa mahali pachafu. Kwa nini tunafundisha somo la moyo? Kusudi la nne ni kukupa njia ya namna ya kulitoa neno la Mungu toka kwenye akili zako lije kwenye moyo. Ni kukupa njia. Unapolisikia neno la Mungu linaingia kwenye masikio ya kawaida, linakwenda kwenye akili, liweze kuteremka kwenye moyo, halafu liweze kudumu kwenye moyo hadi Kristo Yesu aumbike ndani ya maisha yako. Ni kukupa njia ya namna ya kulitoa neno la Mungu toka kwenye akili hadi kwenye moyo wako na lidumu hadi Kristo Yesu aumbike ndani yako. Hapo utaandika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19. Lakini pia kwenye Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Tasoma kwenye hayo maeneo. Anasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. 17. Na kila mfanyalo kwa neno ama kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Faida ya neno la Mungu kukaa ndani yako, cha kwanza kabisa litakufundisha, lakini pia litakuonya. Kingine, ndani ya moyo wako kutaumbika ama kutatungwa nyimbo za Roho. Anaposema tenzi za rohoni, tenzi maana yake ni tungo, yaani tungo za rohoni zitaingia ndani yako. Kwa hivyo utakapokuwa ukitembea utakuwa unasikia tungo ndani yako zinatunga, unatembea unaimba. Hata kuna nyimbo zingine ambazo unaweza kuwa hujawahi kuzisikia, lakini unasikia zinaimba ndani yako, unasikia zinaimba ndani yako. Kilichosababisha ni neno la Mungu. Unapokuwa unatembea unasikia nyimbo zinaimba ndani yako, maana ni kwamba unatembea ndani ya ufalme wa Mungu. Na nini kinachotokea kunapokuwa kuna nyimbo na bubujiko la Roho Mtakatifu ndani yako? Maanake ni kwamba unakuwa na ulinzi 100% unaotoka juu mbinguni. Haiishii kwenye ulinzi, lakini pia kila kinachohitajika kwa kila siku unakipata kutoka juu mbinguni. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametuwekea kila kunapokucha, hatufiki tukavipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mioyo yetu. Lakini vipo, Mungu ameviweka kwa ajili yako, kwa sababu vitu vyote ambavyo unaviona Mungu aliviumba kwa ajili yako. Sasa kuna vitu hujafikia kuvipata kwa sababu bado hujaingia kuishi kwenye ufalme wa Mungu asilimia zote. Na nini kimezuia usiingie kuishi kwenye ufalme wa Mungu asilimia zote? Ni kwa sababu tu ya moyo wako. Sasa moyo ukishughulikiwa, maisha yako hali kadhalika yanashughulikiwa. Moyo ukibadilika, maisha yako yanaanza kubadilika. Lakini moyo ukiwa safi, moyo ukiwa mzuri, na maisha yako hali kadhalika yanakuwa ni mazuri. Sema amen. Haleluya kanisa. Kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 11. Wapendwa, kama kuna jambo gumu lakini rahisi ni la kuweka neno la Mungu ndani ya moyo lidumu kwenye moyo. Katika maeneo mengi ambayo nimefundisha na kuwapa mazoezi watu ya kuanza kuliweka neno la Mungu ndani yao, Kumekuwa na ugumu sana. Hata mimi mwenyewe nilipoanza hilo zoezi la kwamba sasa nataka neno la Mungu likae ndani yangu, sio madeni, sio watu walioniudhi, sio watu walionishusha, lakini nataka neno la Mungu likae ndani yangu. Haukuwa mtihani mdogo, lakini mwezi huu na katika siku hizi 8 wewe kwako itawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Twende tuone hiyo Ezekieli sura ya 3 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Hapa ni Mungu amemtuma nabii Ezekieli kwenda kuwahubiri watu walio katika uhamisho, kusudi uweze kwenda kuwaambia watu hawa kuna kitu lazima ukifanye. Na hapa ndo tunataka tusome kwenye huo mstari wa 3, 10 na 11 kwenye kitabu cha Ezekieli. Uko tayari? Biblia inasema hivi: tena akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yote nitakayokuambia yapokee moyoni mwako na kuyasikia kwa masikio yako. Mstari wa 11. Haya, enenda wafikirie watu hawa waliohamishwa kwa wana wako, kwa watu wako, ukaseme nao na kuwaambia, Bwana anasema hivi, kwamba watasikia ama kwamba hawatasikia. Sasa kama umezoea kusoma tafsiri ya lugha mmoja, unaweza usifike ndani zaidi. Hebu nataka nikusomee tafsiri ya Biblia ya Kiingereza. Biblia inaitwa Living Bible. Na kama unaweza kuwa na Biblia za Kiswahili cha kisasa zinaweza zikakwambia vizuri zaidi. Amen. Nataka nikusomee hapa ambapo anasema kwamba hapo kwenye mstari wa 10 anasema, tena akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yote nitakayokuambia yapokee moyoni mwako na kuyasikia kwa masikio yako. Sasa kwenye Biblia ya Living Bible anasema hivi. Sikiliza kwa makini, anasema hivi: then afterward go to your people in exile. Sorry, wacha nianze ule mstari wa 10. Then he added, son of dust, let all my words sink deep into your own heart first. Listen them carefully for yourself. Sasa wacha nikupe tafsiri ya Kiswahili. Anasema hivi, alafu akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yazame kwenye kilindi cha moyo wako kwanza. Mwanadamu, yasikilize maneno yangu, halafu uyaruhusu yazame kwenye kilindi cha moyo wako wewe kwanza. Nataka uandike hiyo sentensi. Andika, mwanadamu, maneno yangu, yasikilize maneno yangu na uyaruhusu yazame kwenye kilindi cha moyo wako kwanza. Yaruhusu maneno yangu yazame kwenye kilindi cha moyo wako kwanza. Uyasikilize kwa makini. Andika mpaka hapo. Uyasikilize kwa makini. Kwa hiyo unalisikiliza neno la Mungu kwa makini, halafu unaliruhusu linazama kwenye kilindi cha moyo wako wewe kwanza. Halafu ndipo uende ukawaambie wale watu ambao nimekutuma kwao. Tunapata maana yake nini hapa? Ili kusudi uwe na maisha ya kimungu hapa duniani, unapaswa kuruhusu neno la Mungu lizame kwenye kilindi cha. Kama umeacha sema Yeremia 4:14, Yeremia 4:14 na Mathayo 15:19. Kuna mtu kaachwa? Ezekiel 28:17, Isaya 14:13 mpaka 16, Mwanzo 8:21, Yeremia 4:14, Mathayo 15:19. Ukisoma kwenye haya maeneo utakuta yanakuambia kwa habari ya mawazo.
Hatuwezi kuyasoma hayo maandiko yote kwa sababu leo nataka nikupeleka kwenye eneo lingine. Lakini anazungumza hivi. Alikuwa anazungumza kwa habari ya Lucifer. Anasema Lucifer aliumbwa vizuri na kila namna ambavyo tunaelewa. Lakini anasema kwamba alipowaza moyoni mwake kwamba nitapanda juu kupita mawingu nifanane na yeye aliye juu. Biblia hapo inasema hapo ukaangushwa na ukashushwa chini. Kwa hiyo Lucifer hakutenda ubaya. Tuko sawa sawa? Lucifer hakusema uovu. Tuko sawa sawa? Ila Lucifer aliwaza uovu. Alipowaza uovu akawa ametenda dhambi. Kwa maana zote unapokuwa unawaza jambo baya unakuwa umetenda Mungu dhambi. Kwa tunapoingia katika maombi tunapaswa kuomba toba sana kwenye eneo la mawazo. Kwenye hilo eneo huko mbele ya safari tutalizungumza sana kwa makini sana. Kwa hiyo andika, dhambi huanzia moyoni kwenye hiyo mistari nimekupa, lakini pia haki na utakatifu huanzia moyoni. Galatia sura ya 5 mstari wa 24. Haki huanzia moyoni. Haki na utakatifu vinaanzia moyoni. Galatia sura ya 5 mstari wa 24. Hatutasoma hiyo mistari kwa sababu huko mbele kuna vitu vingi vya kuchimbua na tutasoma Biblia kwa muhimu sana. Imani inaanzia pia kwenye moyo. Imani inaanzia kwenye moyo na tabia zetu huanzia kwenye moyo. Andika hayo maeneo kwa haraka haraka. Dhambi huanzia moyoni, nimekupa hayo maandiko Ezekieli, Isaya mpaka pale kitabu cha Mathayo. Alafu haki na utakatifu huanzia moyoni, nimekupa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24. Imani inaanzia moyoni, tabia zetu zinaanzia moyoni. Kwa hiyo kila tunachokiingiza kwenye mioyo yetu kinaathiri maisha yetu. Kila tunachokiingiza kwenye mioyo yetu kinaathiri maisha yetu. Hivyo ile hali ya ubora wa moyo wako ndiyo itakuwa ubora wa maisha yako. Kamata hiyo sentensi na uandike. Ubora wa moyo wako ama usafi wa moyo wako unaamua ubora wa maisha yako, unaamua usafi wa maisha yako. Mafanikio ukiyaweka kwenye moyo wako yataamua mafanikio kwenye maisha yako, yataamua mafanikio kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ubora wa moyo wako utazaa ubora wa maisha. Huwezi kuwa na maisha ambayo yako chini ya moyo ama yako juu ya moyo. Maana ni kwamba huwezi kufanikiwa kupita moyo ama chini ya moyo wako kwa namna moja au nyingine. Mtu yoyote anayetaka kufanikiwa kwenye maisha ni lazima abadilishe namna ya kufikiria. Unataka mabadiliko kwenye ndoa, unataka mabadiliko kwenye uchumi, unataka mabadiliko kwenye afya, unataka mabadiliko kwenye ibada, ni lazima cha kwanza ubadilishe kufikiria kwako. Kufikiria kunatoka wapi? Kufikiria kunatoka kwenye moyo. Kwa hiyo watu wengi wamejaribu kubadilisha maisha kwa kufanya matendo. Yaani wanajaribu kujilazimisha kufanya mambo ili wabadilishe maisha. No, badilisha namna ya kufikiria. Tafsiri nyingine, badilisha moyo wako. Tafsiri nyingine, ufanye moyo wako uwe bora ili maisha yako yaweze kubadilika. Muulize jirani yako, unaelewa? Unaelewa? Haya, tunaendelea. Sasa kama huwezi kutunza moyo wako vizuri, huwezi kutunza kile unachokiongea na huwezi kutunza kile utakachokitenda na huwezi kuikataa tabia yako na hatima yako itafanana na vile. Kwa hiyo kutunza moyo ni jambo jema na ni jambo la muhimu sana kuliko ambavyo tunafikiria. Sasa anaposema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo panapotoka chemchemi ya uzima. Chemchemi ya uzima. Hebu kusema chemchemi ya uzima. Anapozungumza chemchemi, anaufananisha moyo kama kisima, ama anaufananisha moyo kama mto. Hebu nenda kwenye kisima ama mahali panapotoka chemchemi, chafua yale maji. Maanake ni kwamba kule wachotaji watapata maji yaliyo machafu. Tuko sawa sawa? Tunaelewana? Ni kama nafundisha watu wanapotea potea. Kweli sio?
Kweli? Kama nafundisha watu wanaopotea potea. Shida ya walimu, mwalimu huwa anataka kuona responsible, yaani anataka kuona ile respond ya mtu anayefundishwa. Tumeelewana wapendwa? Yaani hiyo ndio shida ya walimu. Mwalimu yote duniani hivyo. Kwa nasema kwenye chanzo cha kisima panapotoka chemichemi, halafu watu wanachota maji kule, mabomba yameunganishwa pale, yanachota maji. Kwa hiyo maji yakichafuka hapa, maanake ni kwamba kule yanakotoka hali kadhalika yalikuwa imefanya nini? Imechafuka. Kwa hiyo sasa moyo wako unafananishwa kama nini? Chemchemi. Hiyo chemchemi inabubujika, inakwenda kwenye ndoa, inakwenda kwenye biashara, inakwenda kwenye kazi, inakwenda kwenye elimu, inakwenda kwenye ibada, inakwenda kwenye maeneo mbalimbali. Sasa kwenye moyo kukiharibika, hali kadhalika kwenye ibada kutaharibika, hali kadhalika kwenye ndoa kutaharibika, hali kadhalika kwenye uchumi kutaharibika. Sasa hebu tuangalie moyo wa nyama. Andika moyo wa nyama, moyo wa nyama, moyo wa nyama. Moyo wa nyama ndio husambaza damu kwenye maeneo yote ya viungo vya mwili wako, ili viungo vya mwili viweze kuwa hai na vifanye kazi sawasawa. Kwa maana kwamba viungo vya mwili wako wote vinalishwa kutoka kwenye moyo wako. Ili macho yaone vizuri, yanataka damu. Ili nywele ziwe kama zinavyotakiwa, zinataka damu. Kucha zinataka damu. Kila kitu kinataka damu. Sasa basi, damu ikiingiwa na vidudu, kwa mfano ndani ya damu kumeingia vidudu vya malaria ama HIV, manake mwili wote unaanza kupata madhara kwa sababu ya kile kinachotoka kwenye nini? Kwenye moyo. Tumeelewana? Sasa ndivyo ulivyo moyo wa kiroho ambao tunaufundisha hapa. Huo moyo usiposhughulikiwa, moyo ukachafuka, kila unachokifanya kitakuwa ni kichafu. Maneno yako yatakuwa sio sawa, matendo yako yatakuwa sio sawa, kila kitu ambacho utakifanya hakitakuwa sawa. Na hayo, kile wanachokitenda hata kama ni kibaya, wao wanaona kiko sawa. Tuko sawa sawa? Yaani wakiondoka hapa, mchungaji amekosea kabisa, yaani angesema kile, yaani ingekuwa vile, yaani hawaelewi, hawawezi kutofautisha baya na zuri. Ukimchukulia kama kichaa, kuna kichaa hapa anaweza kaingia hana nguo, haoni shida, kwa sababu dhamira yake imekamatwa na shetani na kuna mahali inatumikishwa. Tunakwenda vizuri? Tunaelewana? Ndani ya dhamira kuna sauti ya moyo. Ndani ya dhamira ndipo tunapopata sauti ya moyo, ndipo mahali ambapo Mungu anasema na wewe, unasikia sauti ndani ya moyo wako. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 17 na Mwanzo 27:41. Mwanzo 17:17 na Mwanzo 27:41. Wacha tusome Mwanzo 17:17. Mwanzo sura ya 17 mstari wa 17. Biblia inasema, ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni mwake, je, mtu wa umri wangu, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mwana? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Hiyo ni sauti ya wapi? Ni sauti ya wapi? Sauti ya moyoni ndiyo sauti ambayo Mungu huwa anaisikiliza kuliko sauti inayotoka kwenye kinywa. Narudia, sauti ya moyoni ndiyo sauti ambayo Mungu huwa anaisikiliza sana kuliko ile inatoka kwenye kinywa. So, sauti ya moyoni inatokana na kile kilicho ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kama kuna neno la Mungu, sauti ya moyoni itatokana na Mungu.
Nasikia mtu anakwambia kwamba nilisikia Mungu alisema na mimi. Alisema na wewe kwa namna gani? Kupitia kwenye dhamira. Kwenye dhamira akikaa shetani ndiye atakayekuwa anasema na wewe. Kwa mfano, mtu amekupiga, amekuaibisha, amekufanyia jambo baya. Unatembea moyoni mwako, moyo unakuwa unazungumza. Yaani huyu mtu kanifanyia hivi, yaani angekufa kabisa. Yaani huyu mtu angepigwa na gari. Yaani huyu mtu ameharibu ndoa yangu, angefanywa hivi. Huyu mtu, lakini kinywa kimeziba, kimefungwa. Lakini moyo unafanya nini? Moyo unafanya nini? Sasa hiyo sauti inayoongea kwenye moyo, mbinguni kunaandikwa. Kama unaongea mabaya, mbinguni kunaandikwa mabaya. Kama unaongea mema, mbinguni kunaandikwa mema. Nisikilize kwenye eneo lingine. Hapo kwenye sauti ya moyo, kama kuna neno la Mungu, maanake ni kwamba hata unapokuwa unapita kwenye mateso namna gani, Mungu anakuwa anasema na wewe. Uko unapita kwenye mateso makali sana, lakini unaisikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye moyo wako umeliweka neno la Mungu. Lakini kwenye moyo wako kama kumejaa vitu visivyo vya kimungu, utakachokuwa kinazungumza kwenye moyo wako kitakuwa ni kinyume na maisha yako, kitakuwa ni kinyume na Mungu anavyokutakia. Kwa hiyo lazima ujue uthamani wa moyo. Gusa mwenzio, mwambie mpaka hapo umeanza kujua uthamani wa moyo. Mungu anasema na sisi kupitia dhamira. Namba mbili, nini kilichoko ndani ya moyo? Kwenye moyo kuna kitu gani? Tunapoambiwa tulinde mioyo yetu, kwenye moyo kuna nini? Kuna wengine wana pesa nyingi, wameweka walinzi kwenye milango yao, kuna uthamani ndani yao. Lakini mimi pia natakiwa niweke geti kwenye moyo wangu, kwa sababu kuna uthamani ndani ya moyo wangu. Nini cha pili kipo? Ibada. Mwambie jirani yako ibada, devotion. Yaani kule kujitoa kwenye mambo ya ibada kuko ndani ya moyo. Yaani Mungu hapo amemuumbia kila mtu mambo ya ibada. Baada ya dhambi, kuna watu wanaabudu milima, lakini lazima aabudu. Yaani hiyo lazima, lazima. Yule mtu ambaye dhamira yake iko vizuri, yule mtu ambaye moyo wake upo hauja upo, lazima aabudu kitu chochote, kitu chochote. Sasa usipolinda moyo, umeshindwa kulinda ibada yako, na ibada yako haiwezi kuwa nzuri kama moyo wako hujaulinda. Umeona uthamani wa moyo eh? Umeona uthamani wa moyo eh? Kwa hiyo hapo kwenye moyo ndio kuna mambo ya kupenda, kujitoa kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Sasa kuna wengine ibada yao ni kazi. Kwa mfano hivi leo kumenyesha mvua na kuna tope nyingi. Kuna watu wengi inawezekana leo hawajaenda makanisani. Hatuangalie hapa tu, lakini tunaangalia makanisa mengine. Inawezekana kuna watu wengi wameshindwa kuja kanisani ama kwenda kwenye makanisa yao kwa sababu ya nini? Ya mvua. Kwa hiyo hapo mvua imesimama kwao kama ibada. Tunaelewana? Yaani maana yake ni kwamba watu wameabudu ibada, kwa sababu kuna neno linasema kumcha Bwana. Hebu sema kumcha Bwana. Kumcha Bwana, the fear of the Lord, yaani hofu ya kimungu, hofu ya kimungu. Kama kwenye moyo hapajalindwa, hofu ya Mungu haiwezi kukaa. Chochote kinaweza kukuzuia kwenda ibadani kumsikiliza Mungu wako. Kuna wengine leo wametembelewa na wageni, hawajafika ibadani kwa sababu ya wageni. Kwa hiyo wageni kwao imekuwa ni ibada. Kilichofanya asije kwenye ibada ni nini? Hofu. Kwa sasa nikimwacha mama mkwe hapa, nikimwacha baba mkwe, nikimwacha nani, sasa hapa inakaeje? Alafu niende kanisani? Hapana, wacha leo nisiende. Tunafanya hivyo hatufanyi?
Nafanya.
Yes. Ni kwa nini hatujalinda mioyo yetu? Ni kwa nini hatujajua uthamani wa mioyo yetu? Ndio maana baba mkwe anaweza kauchezea moyo wako, mama mkwe anaweza kauchezea moyo wako, mgeni yote anaweza kauchezea moyo wako, mvua inaweza kuchezea moyo wako, hata tope zinaweza zikauchezea moyo wako. Yaani ukiangalia tope, ukaangalia kiatu chako, ukaangalia gauni yako, au ukaangalia suti yako, unaona pana, tope ni ibada, sitaweza kuchafua nini kiatu changu.
Sitaweza kuchafua nini? Gauni langu. Kwa hiyo kama usipolinda moyo wako kwenye eneo la ibada, utaabudu vitu vingi. Kuna wengine, nikienda ibadani hapa huyu mwanamke atatoka, nikienda kanisani huyu mwanamke atatoka. Saa ingine mwanamke hajaokoka. Sasa na yeye anaamua kufanya nini? Kukaa. Narudia, chochote kitakachokuzuia kwenda ibadani kwa Mungu, hicho kwako kimekuwa ni ibada. Tunapozungumza hofu ya Mungu, tunazungumza ule uoga wa kumwogopa Mungu, sio ule uoga wa kwamba Mungu anatuua. Ule uoga kwamba Mungu ni mkuu sana, yuko juu sana, lakini pia ni baba yetu, lakini pia ni Mungu wetu, lakini pia ni rafiki yetu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kwenye hili eneo ndipo panapokuongoza wewe kufanya ibada. Sema amen. Amen. Sasa kabla wazazi wetu hawajajua Mungu wa kweli ambaye tunamwabudu, walitupitisha tukaabudu miungu isiyoumba mbingu na nchi. Sema miungu isiyoumba mbingu na nchi.
Miungu isiyoumba mbingu.
Kila mtu aliyopo hapa awe aliona hizo ibada ama hakuona, kwa kuwa alitoka kwenye viuno vya baba, akatoka kwenye tumbo la mama, kizazi na vizazi waliofanya ibada za mababu na mabibi, huyo naye alifanya ibada. Kwa hiyo hapo ulipo umetokana na ibada ya miungu isiyoumba mbingu na nchi. Kwa nini? Wacha tukupe mfano kidogo. Ile hofu ya kimungu ambayo huisikii ndani yako, unaogopa vitu vingine, unashindwa kuja kwenye ibada. Kwa hiyo ni kwa sababu shetani aliyejengewa madhabahu na ukoo wa baba yako na mama yako ndiye anayetawala eneo kubwa la ibada, kwa sababu walipojenga zile madhabahu wakatoa na sadaka, wakaabudu, wakatumikia, wakaisifu hiyo miungu, ikaanza kutembea kwenye damu. Ndiyo inayoamua maisha yako yaweje. Kwa ibada yoyote unayoiabudu inaamua maisha yako yawe vipi. Maisha yako yanatengenezwa sawa sawa na ibada za ukoo wa baba yako ama ukoo wa mama yako. Sasa kugeuzwa kutoka kwenye ibada ya miungu kwenda kwenye ibada ya Mungu wa kweli kunatakiwa kugeuzwa kwenye moyo. Maombi yote yanayofanywa, neno linalohubiriwa linataka liingie kwenye moyo. Unaporuhusu linaingia kwenye moyo, kuna vitu vinatoka. Tuko sawa sawa? Wacha nitoe mfano mwingine. Mara nyingi hata utoaji wa sadaka zetu tunaamliwa na miungu tuliyoiabudu toka kwa wazazi wetu. Kama unabisha nisikilize. Nisikilize kwa makini. Sasa hivi mtumishi akasimama hapa akasema hivi, tunataka mchango, tunataka kuweka gorofa hapa. Hebu tuanze kuchangia. Utasikia ndani ya moyo. Utasikia tu moyo wako unaanza kuzungumza. Toka ni huyu pastor hajui. Hivi hajui maisha yetu. Hivi hajui hali ya Arusha kama ni ngumu. Hivi hajui hiki. Hilo gorofa linatokana na nini? Moyo utaanza kufanya nini? Utaanza kusema. Ni sawa? Ni sawa?
Ni sawa.
Aya, nakwenda eneo la pili. Akasimama pastor hapa, akamsimamisha kijana mmoja kanisani. Huyu kijana anaoa. Tunahitaji tumchangie. Kule kwenye ujenzi moyo umesema sana, pesa haipo. Kwenye harusi huwa inakaeje? Tuseme tu ule kweli. Kwenye harusi huwa inakaeje? Atainuka huyu laki, 50,000, 200,000, suti itatoa mimi, kiatu itatoa mimi. Yaani muda mfupi vyakula na mavazi ya bibi harusi na bwana harusi yamefanya nini? Yameisha. Haleluya. Lakini tukisema keyboard hapa, tunataka tuchangie keyboard, tupate keyboard nzuri. Taanza kuona macho ya watu. Sasa shida haiko kwenye pesa, shida iko kwa wapi? Hicho. Ndio maana tunatakiwa tushughulikie nini? Mioyo.
Sasa hatusemi kwamba hatutoe kwenye harusi. Kwenye harusi ni ya kwetu, lazima tutoe, lakini tunapaswa kutoa kwa Mungu zaidi. Yaani ile mentality yetu iwe katika kutoa sana kwa Mungu, na hata tunapotoa kwenye harusi tunasema kwamba tunatoa kwa nani? Kwa Mungu. Tupo sawa sawa? Tunazungumza kwa habari ya mambo ya ibada. Amen. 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 Kwenye maeneo ya ibada tunaweza tukaabudu vitu vingi. Kwa mfano, wangapi ni washabiki wa timu za mpira wa miguu? Tena siku hizi wamama ni washabiki wazuri sana kuliko wababa. Hata usipoinua mikono utakuwa unanidanganya tu. Wangapi washabiki wa timu za mpira? Tuko wengi sana. Sasa unaonaje timu yako ikifungwa goli? Unasikiaje kwenye moyo? Unafanya nini? Unaumia. Kwa sababu gani? Timu imefungwa. Iko vizuri sana. Sasa unaonaje moyo wa Mungu unapokuwa ufanyi mambo ya kimoyo, ya kimungu, anafanyeje?
Naumia.
Anaumia kuliko unavyofikiria. Mungu akamwambia mtumishi wa Mungu, alikuwa ni nani yule? Alikuwa ni Amos ama nani? Nenda ukaoe mwanamke mzinzi. Hosea, nenda kaoe mwanamke mzinzi. Akaenda kaoa. Yule mwanamke anaondoka mwezi mzima, yuko anazunguka na wanaume kule, anarudi na mimba. Mungu anamwambia anarudi, mpokee na umpende kama ulivyompenda kwanza. Nani anaweza inua mkono? Anayeweza inua mkono? Hayupo. Mungu akamwambia Hosea, kama wana wa Israeli mnavyofanya kwenda kuabudu miungu mingine, maana mnakwenda kufanya uzinzi na mataifa mengine, mnaniacha mimi ambaye ni mume wenu. Kwa hivyo kwenye eneo la ibada Mungu huwa anaumia sana. Unapoacha kuja ibadani kwa sababu ya tope, unapoacha kuja ibadani kwa sababu ya wageni, unapoacha kuja kanisani kwa sababu yoyote, Mungu anaumia sana. Unaondoa mahusiano yako wewe na Mungu. Yaani maanake humpendezi Mungu. Maanake ni kwamba moyo wako haupo na Mungu. Moyo wako upo na vitu vingine ambavyo si vya kimungu. Mwambie jirani yako, hivi unasikia? Hivi unaelewa? Na unajua Yesu alisema hivi, mtu anayetaka kunifuata afanye nini cha kwanza?
Ajikane.
Ajikane. Namba 1. Namba 2. Namba 2, Abebe msalaba.
Bebe msalaba wake.
Namba 3, afanye nini?
Nifuate.
Hebu sema kujikana, kubeba msalaba na kumfuata Yesu.
Beba msalaba.
Leo watu wanafanya vipi? Watu hao hawataki kujikana, hawataki kubeba msalaba, wanataka wamfuate nani? Yesu. Kuacha wageni nyumbani na kuambia leo ni siku ya ibada, twendeni ibadani, hamwezi, ni wakute hapa. Nataka kujikana. Tupo sawa sawa?
Amen.
Kuna tope, kuna mvua, nitakwenda ibadani. Unataka kujikana. Nahitaji kutoa mali zangu ibadani, kunahitaji kujikana. Sababu kwenye kutoa tu Mungu, shetani ataanza kuonyesha vitu mbalimbali vya kukuzuia wewe usifanye nini, usiweze kutoa. Namba 3 nini kipo kwenye moyo? Namba 3 ni kuamini. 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 Tunapoambiwa linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana hapo ndipo panapotoka kuamini. Hapo ndipo panapotoka kuamini. Kuamini ndicho kitu cha imani ya mambo unayoyasikia na kuyaona katika Mungu. Kuamini, andika hiyo, kuamini ndicho kiti cha imani. Kuamini ndicho kiti cha imani. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Kwa maana mtu huamini kwa moyo wake, akishaamini anapata nini? Ngoja tufike pale. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo unapokuwa umeamini kutoka kwenye moyo, ndipo unapopokea haki, unapokiri unapokea wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndipo mahali ambapo tunakubali kwamba jambo fulani ni kweli, jambo fulani ni hasa kwenye nini? Kwenye imani. Sasa usipolinda moyo wako, maana yake ni kwamba utashindwa kulinda imani yako, kuamini kwamba hiki kiko kweli, hiki kiko sawasawa, kinatoka kwenye hiyo maeneo. Pia hapa ndipo tunaweza kukataa kuamini ama kukubali kuamini kwenye hili eneo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu huamini kitu fulani. Kila mtu huamini kitu fulani. Sikiza nikwambie, hapa duniani hakuna kitu ambacho kimethibitishwa. Hakuna kitu ambacho kimefanya nini? Kimethibitishwa. Kila kitu tunaamini. Kwenye uumbaji hatukuwepo, lakini tunaambiwa Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi. Ndio maana Mungu aliweka imani kwenye moyo wako uweze kuamini kile anachokwambia. Unasikia kwenye taarifa habari, Dar es Salaam kumetokea hiki na kile. Unaamini kwa sababu imani imewekwa. Unaweza ukaamini chochote, lakini linda ni nini unakiamini, sababu kile unachokiamini ni lazima kitakuzalia matunda. Uwe makini sana na kile ambacho unakiamini, sababu kile unachokiamini lazima kitakuzalia matunda. Haleluya. Namba 4, nini kipo kwenye moyo? Nini ambacho tunapata kwenye moyo? Nia. Nia, intention. Nia ni nini? Nia ni kukusudia jambo. Nia yangu nataka nifanye hivi. Nimejenga nyumba hii, lakini nia ya kujenga nyumba hii ni biashara. Ninafanya kazi, nia yangu nitunze familia. Hiyo ni nia imewekwa na Mungu ndani ya nini? Ndani ya moyo, kukusudia kufanya hiki, kuamua kufanya hivi. Kwa hiyo maamuzi yote yanatoka kwenye nia. Andika hiyo, maamuzi yote yanatoka kwenye nia. Sasa adui akikamata nia, maamuzi hayawezi kuwa ya kimungu, wala maamuzi hayawezi kuwa kwako. Maamuzi yatakuwa ni adui. Amenipiga eh? Na mimi namwagia maji. Tunaelewana hiyo? Hayo ni nini? Maamuzi. Kwa hiyo huyu anamwaga mboga, mwingine anamwaga nini? Anamwaga ugali. Iko kwenye nini? Kwenye nia. Kwa hiyo kwenye moyo kuna vitu vingi vya thamani ambavyo vinapaswa kufanya nini? Vinapaswa kuponywa, kwa sababu panatoka maamuzi. Maamuzi yote yanatoka kwenye nia. Hapo ndio mtu anaamua kusarenda kwenda kwa Yesu, ama unaamua kusarenda kwenda kwenye mahali popote. Pale pa kuamua kwamba Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu panatoka kwenye nia. Hebu wangapi hapa ambao wanamwamini Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yao? Ni wangapi? Inua mikono. Kama huamini usiinue mikono. Unajua maana ya Bwana? Bwana maana yake ni anayekutawala. Bwana maana yake ni anayekuongoza. Bwana ni maana yake anayekupa mahitaji yako. Bwana maana yake ndiye anayekuamulia chochote. Sasa kweli umemfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Utajitambua mwenyewe kwamba hujawahi kumwamini Yesu, yani hujawahi kumpokea Yesu ukamwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tukienda kwa undani sana, utagundua tu kwamba kupitia hapo sijawahi kuamini. Sijawahi kabisa. Ngoja nikuulize swali. Hapo ulipo umekaa, umepata message, nyumba yako imeungua, imeteketea yote, upo umekaa hapo, utafanyeje? Kwani si ni mabubu? Utafanyeje? Cha kwanza unastuka, hiyo moja. Cha pili unastuka, mwili unayeyuka. Cha tatu unaanza kukumbuka vitu ambavyo vimeungua wapi? Nyumbani. Kitu cha nne utakurupuka, hata hujui unaelekea wapi mpaka ushikwe. Tuko sawa sawa? Tunapatana? Yaani maanake mtu aliye na Yesu Akipokea taarifa hizo, ni kweli atastuka. Atakapostuka atageuka kwa Yesu. Yesu, wewe ulinipa hivyo vitu. Yesu, wewe ni zaidi ya vyote. Huyu mtu atatulia. Akitulia, Yesu ataanza kusema na yeye. Mara nyingi sana huwa hatutulii. Haleluya. Haya, tumepata dhamira. Dhamira hutusaidia tunapata sauti ya ndani inatusaidia kuzungumza na Mungu. Tumepata kwa habari ya ibada ambayo inatupeleka kwa Mungu. Tumepata imani inatupatia ujasiri wa kuamini mambo fulani, lakini tumepata hapo pana nini? Pana nia. Vyote hivyo vipo ndani ya mioyo yetu. Hebu sema, vyote vipo ndani ya moyo wangu. Ndio maana napaswa kuulinda moyo wangu. Haleluya. Okay, hebu tuangalie kitu kingine, moyo na roho. Andika hapo moyo na roho. Tafsiri za Biblia mbalimbali mahali pengine zinapozungumza kwa habari ya moyo zinakuwa zimezungumza kwa habari ya roho, na zingine zinapokuwa zinazungumza kwa habari ya roho zinakuwa zimezungumza kwa habari ya moyo.
Baba wa mbinguni, Baba wa rehema, mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote, mwenye mamlaka yote, wewe ambaye ni baba yangu, ni Mungu wangu, ni mfalme wangu, ni kimbilio langu, ni tegemeo langu, msaada wangu, ninakutukuza, ninakuinua, ninakushangilia, ninasema kwamba
Baba wa rehema, mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote, mwenye mamlaka yote, wewe ambaye ni baba yangu, ni Mungu wangu, ni mfalme wangu, ni kimbilio langu, ni tegemeo langu, msaada wangu, ninakutukuza, ninakuinua, ninakushangilia, ninasema kwamba hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, una uwezo wa ajabu, una nguvu za ajabu, una mamlaka ya ajabu. Wewe ni mwaminifu, ninakutukuza, ninakuinua, ninakubariki. Asante Mungu wa neema kunipa neema hii, kulisikia neno lako. Nimegundua kwamba moyo wangu una thamani, moyo wangu una thamani, nami sikujua, nami sikujua, nikaacha kuulinda. Kumbe moyo umebeba dhamira yangu, umebeba ibada yangu, umebeba imani yangu, moyo wangu unaamua maisha yangu. Kumbe nimegundua maisha yangu yamekuwa sawa na moyo wangu, sawa na moyo wangu. Ninakuja mbele zako mchana huu wa leo, ninaomba e Bwana unisamehe, unirehemu, unirehemu, rehemu moyo wangu, rehemu moyo wangu, rehemu moyo wangu kwa yale yote niliyoyasikia yameingia kwenye moyo wangu, nimeacha kuiangalia hatima yangu, nimesikiliza maneno ya watu yamenishusha moyo, yameharibu moyo wangu. Baba, ninatubu, Baba, ninatubu, nisamehe, nisamehe, nisamehe kupitia damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Naomba hiyo damu, naomba hiyo damu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ipite, ipite, ipite kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, ikarehemu, ikarehemu, ikasamehe yote ambayo niliyaona yakaingia kwenye Na rehema zako, rehemu moyo wangu, rehemu moyo wangu, rehemu moyo wangu, rehemu moyo wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mtu aombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu hai, tunainua mioyo yetu kwako e Bwana, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Rehemu mama yule, rehemu dada yule, rehemu kijana yule, rehemu binti yule ambaye moyo wake umeguswa, umeguswa na maneno ya watu, maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya kudharauliwa, maneno ya kutukanwa, maneno ya kubezwa, maneno ya kuleta hasira, maneno ya kuleta uchungu, maneno ya kuleta aibu, yamejaa kwenye moyo wake, yamejaa kwenye moyo wake. Baba, achilia rehema zako kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi na damu ya Yesu Kristo, mimi na damu ya Yesu Kristo, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema. Baba rehemu, Baba rehemu, Baba rehemu, Baba rehemu kila ambacho aliona. Kuna mtu aliona mabaya, aliona uovu, aliona mambo mabaya. Baba rehemu, mimi na damu yako Yesu Kristo, mimi na damu yako Yesu Kristo, mimi na hiyo damu, mimi na hiyo damu, mimi na hiyo damu, mimi na hiyo damu, ipenye, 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 ipenye kwenye moyo, damu ipite kwenye moyo, damu ipenye kwenye moyo, damu ipenye kwenye moyo, damu ipenye kwenye vilindi vya moyo, kwenye vilindi vya moyo, kwenye vyumba vyote katika moyo, damu ingie, damu ingie, chumba cha ndoa, majeraha ya ndoa, damu ingie, chumba cha watoto, majeraha ya watoto, majeraha kwenye chumi, damu Yesu ipite, damu Yesu ipite kwenye vyumba vyote, kwenye vyumba vyote, kwenye vyumba vyote, damu Yesu iende.
Hiyo damu ipite kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo damu ipite, hiyo damu ipite. Ruhusu hiyo damu ya Yesu, ruhusu hiyo damu ya Yesu ipite sasa, ipite kwenye moyo wangu, ipite kwenye ufahamu wangu, ipite kwenye akili yangu, ipite kwenye mawazo yangu.
Damu ipite, damu iende, damu iende, damu iende, la marabasoko maikara marabaseke, damu Yesu ipite, damu Yesu ipite, kila mtu aliyenyimwa haki yake, damu Yesu ipite.
Hiyo damu ya Yesu ianze kupenya, ianze kupenya kwenye moyo wako, ianze kupenya kwenye mawazo yako, ianze kupenya kwenye akili yako, ianze kupenya kwenye ufahamu wako, ianze kupenya hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu itengeneze moyo wako, itengeneze moyo wako, itengeneze moyo wako.
Jambakorabasabako jambaremotabisirimoko olekora moko yabosa jambaramokora yambiamotabisirimo olikora mairabaseke. Mimi na damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, jambarabata biseke olikora mairamokoro, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ipite kwenye mioyo yetu, ipite kwenye mioyo yetu, ipite kwenye mioyo yetu, kwenye vyumba vyote, kwenye vyumba vyote, kwenye vyumba vyote.
Oka maanisha, oka maanisha, oka maanisha, oka maanisha, oka maanisha, oka maanisha. Hiyo damu ianze, ianze kupenya, ianze kupita kwenye akili yako, kwenye mawazo yako, kwenye moyo wako, kwenye mtima wako. Hiyo damu ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa kwenye moyo wako.
Ondoa majeraha, ondoa aibu, ondoa unajisi. Damu Yesu iende, damu Yesu iende, damu Yesu iende, chochote kwenye moyo, chochote kwenye moyo.
Chochote kile ambacho kilikuwa kistahili kianze kuondolewa, kianze kuondolewa.
Baba rehemu, Baba rehemu, Baba rehemu, Baba ya rehemu.
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ipite sasa, ipite sasa.
Jambarabasabokorobosa olibasi airamoko jambarabata bisirimakora ya mwambie Bwana, mwambie Bwana, ruhusu damu Yesu ipite, ruhusu damu Yesu iende kwenye vyumba vyote, iende kwenye vyumba vyote, iende kwenye vyumba vyote, iende kwenye vyumba vyote, kila aina ya majeraha, kila aina ya aibu, kila aina ya nguvu za giza, damu Yesu iende.
Yes, yes, ipite.
Vifungo kwenye moyo, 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 laana za kila namna kwenye moyo wako, kila nguvu za giza kwenye moyo wako, damu Yesu iende, ile damu Yesu iende, damu Yesu iende, damu Yesu iende.
Kila aibu iondolewe, kila aibu iondolewe, kila laana iondolewe, kila umaskini uondolewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite. Kila uovu, kila laana, kila uovu, kila umasikini, kila magonjwa yakaondolewe na hiyo damu, yakaondolewe na hiyo damu, yakaondolewe na hiyo damu.
Yes, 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 yes.
Aina ya umasikini wowote unaotokana na ukoo kwenu ikaondolewe na hiyo damu. Ruhusu hiyo damu.
Mpenzi wangu yeyote yule ndani ya moyo wangu, nimekusamehe, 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 nimekuachilia, nimekuachilia, nimekuachilia. Ondoka kwenye moyo wangu, ondoka kwenye moyo wangu, ondoka kwenye moyo wangu, ondoka kwenye moyo wangu. Ninakuweka huru, ninakuweka huru, ukafanikiwe, ukainuliwe, ukabarikiwe, ukafanikiwe, ukainuliwe, ukabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe moyo wangu, ewe moyo wangu, tulia kwa Bwana, tulia kwa Bwana. Utafundishwa na Bwana, utaelekezwa na Bwana, utamtii Bwana, utamwabudu Bwana, utamsifu Bwana, utamwinua Bwana. Ewe moyo wangu, kila baya nitakalosikia, nitakaloona, nitakalosikia, nitakaloona, nitakalopitia, hutainama, Hutainama, hutapata hofu, hutapata mashaka, hutapata shida. Uwe jasiri, ewe moyo wangu, utakuwa jasiri, utakuwa jasiri, utakuwa jasiri, ewe moyo wangu. Hutasikiliza maneno ya watu, hutaona mabaya na kuyatunza kwenye moyo wangu. Ewe moyo wangu, utasikia tu neno la Bwana, neno la Bwana na ahadi ya Bwana na ahadi ya Bwana, kule ambako Bwana unanipeleka, moyo wangu elekea huko. Funga safari, funga safari, twende huko kwenye baraka zetu, twende huko kwenye ushindi wetu, twende huko kwenye amani yetu, twende huko kwenye amani yetu, twende huko, maana Bwana yupo. Bwana ametutangulia. Usiangalie mabonde, milima, bahari, usiangalie mishale, mikuki, moto wala maji. Hutaanguka, hutateketea, hutakishwa, maana Bwana yuko na wewe, yuko na wewe. Moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, tulia kwa Bwana, tulia kwa Bwana, tulia kwa Bwana. Yeye ana nguvu zote, yeye ni msaada wako, yeye ni mponyaji wako. Moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, mwamini Bwana, mwamini Bwana, mwamini Bwana, mwamini Bwana kwenye ndoa, mwamini Bwana kwenye uchumi, mwamini Bwana kwenye biashara, mwamini Bwana kila eneo, mwamini Bwana. Ewe mwili wangu ukiugua, ewe moyo, mwamini Bwana, yeye ni mponyaji, yeye ni mponyaji. Ewe moyo ukipita kwenye hasara, ukipita kwenye jangwa, mwamini Bwana, atakupa maji, atakuponya, atakuinua, atakutia nguvu.
Atanipa maji, ataniponya, ataniinua, atanitia nguvu.
Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu.
Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu.
Ruka mbele za Bwana, ruka mbele za Bwana, mwambie Bwana, Bwana nimeponywa.
Ruka mbele za Bwana, ruka mbele za Bwana. Bwana, nimeponywa.
Ruka, ruka, shangilia, ruka, shangilia, ruka, shangilia, ruka, shangilia. Sema moyo wangu umeponywa, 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 moyo wangu umeponywa.
Moyo wangu umeponywa, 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 moyo wangu umeponywa. Endelea kushangilia, endelea kushangilia. Tamka moyo wangu umeponywa, tamka moyo wangu umeponywa. Huku namshangilia Yesu, huku namshangilia Bwana. Hebu tamka ukishangilia, tamka ukishangilia, shangilia, shangilia, shangilia kwa furaha kabisa, shangilia kwa furaha, shangilia kwa furaha. Sema moyo wangu umeponywa, sema moyo wangu umeponywa, sema moyo wangu umeponywa, sema moyo wangu umeponywa. Shangilia Yesu nione, shangilia Yesu nione, shangilia Yesu nione, shangilia maanisha. Nataka nisikie kelele za wamama, kelele za wababa, nataka nisikie. Bado sijaona, bado sijaona. Shangilia Yesu. Vile unashangilia ndivyo magonjwa yanaondoka, vile unashangilia ndivyo damu ya Yesu inapita kwenye ule moyo wako kwa ajili ya kuponya. Vile unashangilia ndivyo vitu fulani vinaishia, vinaishia, vinaishia kwenye moyo wako. Shangilia sasa. Ninaona kuna vitu vinaondoka, ninaona kuna vitu vinaondoka, ninaona kuna